Mombasa County.
DCP party leader Rigathi Gachagua now says that he will soon publicly name and expose through video evidence those responsible rather for the Witima church attack in Othaya that occurred 2 weeks ago. Gachagua claims he is in possession of an intelligence dossier detailing the identities of the perpetrators alongside satellite imagery he says confirms their involvement. As Gilda Mugeni reports, Gachagua also struck a conciliatory tone on national unity, expressing his readiness to reconcile with former President Uhuru Kenyatta.
The former deputy president was addressing mourners during the burial ceremony of Jane Wanjiku Kamau, the mother of former Kigumo MP and cabinet minister Jamleck Kamau, where he alleged that senior government officials were behind the planning and execution of the Othaya attack.
Iko special squad inaitwa Nairobi Sierra, inaongozwa na regional commander anaitwa Colin Seda, na tumepea Inspector General majina ya hao officers ambaye walitumwa pale.
He has issued an ultimatum to the Inspector General of Police, giving him until the 16th of this month to arrest those he described as the masterminds of the heinous act.
Hii information yote tumepata kutoka hata marafiki zetu wa kigeni because of satellite images. And in the next few days after ile deadline ya 16th tutarelease hizo video.
On the question of unity and regional cohesion, Gachagua reiterated his call for reconciliation with former President Uhuru Kenyatta, urging leaders from the Mount Kenya region to put us.
President Uhuru Kenyatta and I, Martha Karua, Justin Muturi, are very responsible leaders. We know what to do in the fullness of time. Sisi hatuwezi kubali mtu yeyote agawanye hii mlima kwa sababu ndio nguvu yetu. And we know our unity is our strength.
Gachagua was accompanied by Jubilee Deputy Party Leader Fred Matiang'i, as well as PLP Party Leader Martha Karua, who pledged to work together ahead of the 2022 polls.
Tukichagua mmoja kati yetu, nitakuwa tayari, kama sio mimi, kwenda nyuma ya yule atachaguliwa na kumfanyia nini? Kampeni. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tunajiharibu na tutakuwa watu wamejikosea huruma.
Huu ni wakati wa kufikiria kuhusu Kenya. Tuungane tafadhali, na waomba sisi wote tuungane kabisa. Huu ni wakati wa kuzungumza maneno ya Kenya. Vile kuna mpango ama wakati mwingine unaona jukumu la kugawanya pande hii ya taifa la Kenya, kuna jukumu pia kugawanya pande ingine ya Kenya. Nyinyi na sisi na kila Mkenya ambaye ako nchi hii, sisi sote ni ndugu na dada.
The leaders affirmed at the appropriate time they will unite their efforts in the interest of national stability and the future of the country. Hermenegilda Mugeni for KTN.
Tensions are rising within Kenya's Azimio.